Pale Zaburi 130, Zaburi 130 verse 1 to 2. Neno linasema, E Bwana, toka vilindini nimekulilia. Bwana, uisikie sauti yangu, masikio yako na yaisikilize sauti ya dua zangu. Kuna kitu ningependa kuambia ya kwamba inaweza fika mahali ya kwamba masikio ya Mungu izibe upande wako, ya kwamba hata ukiomba, hata ukimtafuta, hata ufanye nini, hasikii. Why? Because ya kwamba njia zako ni vyema kuangalia njia zako, je, zinampendeza Mungu? Maana maandiko inasema Mungu anapenda wale watu ambao wanampenda, na ya kwamba ukimuita ataitika. So inamaanisha nisipopenda Mungu, vile ambavyo mwandishi wa Zaburi anasema, E Bwana, toka vilindini nimekulilia. Vilindini ni ndani ya moyo wako, yaani unanyenyekea mbele za Bwana ukimaanisha, sio mzaa, na ya kwamba Mungu pia anaangalia, mbona huyu mtu analia? Je, wakati ambapo uko na raha unamkimbilia ama unamuomba ama unakimbilia tu Mungu wakati uko na shida? Ya, kuna watu wakati wako sawa, wako na pesa, wako na kazi, kwa ndoa wanacheka, hawaendi kuomba. Lakini wakati ambapo shida imeingia, hana kazi, hana nini, ndio unaona anaenda kanisani, analia, anatoa machozi. Ukiangalia Ana neno linasema ya kwamba alikuwa kila wakati akienda katika sehemu ya kuabudu, katika madhabahu na anatoa dhabihu. Na hata wakati ambapo Mungu alimpa mtoto, aliendelea kutafuta uso wa Bwana. Lakini kuna watu ya kwamba wakati ambapo wako sawa, chakula, ako na kazi, mambo iko sawa, hamtafuti Mungu. Lakini wakati ambapo tatizo litaingia kwa ndoa, wakati ambapo kazi ama mambo inakuwa magumu katika maisha yake, ndio utampata akienda kanisa, akilia, akisema, akinyenyekea, then hapo ni kuchezea Mungu. Na neno linasema pale mbili linasema, Bwana uisikie sauti yangu, masikio yako na yaisikilize sauti ya dua zangu. So inamaanisha kuna wakati masikio ya Mungu haitasikia dua lako. Hata ulie, ujikate, ufanye nini, haitasikia. Kwa hivyo ni vyema tutengeneze njia zetu na Mungu. Ni vyema ya kwamba tutengeneze urafiki, so that wakati wa shida ukipaza sauti anakusikiza. Wakati uko chini hauna chakula, hauna mavazi, atakusikia. So mpendwa, na kitu kingine ya kwamba Mungu anachukia wale watu ambao wanaabudu sanamu, ya kwamba wale watu ambao wanajichanganya. So let us make God, tuseme Mungu peke yake ndiye tunatazamia. Na ukionyesha na ukimaanisha kutoka kwa vilindi vya moyo wako, then Mungu atajibu maombi yako na atafanya chochote ambacho unahitaji akutendee.